Ikiwa ni katika harakati ya kupunguza vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyoambukizwa kama kisukari na shinikizo la damu, Hospitali ya Rufaa Kanda ya Nyanda za Juu Kusini imeandaa bonanza itakayofanyika katika uwanja wa chuo cha uhasibu TIA jijini Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kaimu mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Paul Lawala amesema watu wengi wako hatarini kukumbwa na magonjwa hayo yasiyoambukizwa kutokana na uzito kupita kiasi, na kusema mazoezi ni njia muhimu ya kuondokana na tatizo hilo.
Tunataka hospitali isiwe sehemu ya watu kuja kutibiwa tu wanapoumwa, lakini iwe pia ni fursa ya kupata jukwaa na wananchi, kipindi kingine ambacho tunaweza kukaa pamoja tukacheza na tukafanya michezo mingine pamoja. Na kwenye bonanza la Jumamosi tunategemea kuwa na michezo mbalimbali, na michezo ambayo tunategemea kuifanya ni mpira wa miguu kwa wanaume, mpira wa pete kwa wanawake, mpira wa kikapu kwa wanaume na wanawake, mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, kuvuta kamba wanaume na wanawake, kukimbia kwenye magunia wanaume na wanawake, kukuna nazi wanaume, mbio mita 100 wazee na wanaume wa zaidi ya miaka 60, kukimbiza kuku wazee wanaume na wanawake wa umri wa zaidi ya miaka 60, na kucheza mziki wanaume na wanawake.
Lawala ameongeza kuwa bonanza hilo litakuwa sambamba na kupima wananchi afya zao bure na pia itawakutanisha moja kwa moja wataalamu wa afya na wananchi.
Tutakuwa na huduma za afya na elimu. Huduma ambazo zinategemea kufanyika za afya ni kwanza utoaji wa damu, na pili ni kutoa elimu kuhusu upimaji pamoja na elimu kuhusu magonjwa mbalimbali, magonjwa ambayo hayaambukizi. Magonjwa ambayo tunategemea tutatoa elimu na kupima ni vipimo kama pressure na kisukari na magonjwa ya kinywa, magonjwa ya pua, koo, magonjwa ya macho na magonjwa mengine. Na pia tunategemea wananchi watashiriki kwa wingi wao. Na tunatoa wito kama hospitali kwamba wananchi waje kwa wingi ili tushirikiane kwenye kufanikisha bonanza letu.
Bonanza hilo linatarajiwa kufanyika Jumamosi ya tarehe 27 kuanzia majira ya saa 4 asubuhi, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni afya yangu mtaji wangu, na mgeni rasmi katika bonanza hilo ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Taarifa iliyoandaliwa na Joseph Mwaisango imesomwa kwako nami Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.